Habari wengi ni wamekesha kutafuta ni content za kuposti ili mradi kutengeneza propaganda za kuichafua mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba Sports Club. Mimi nawaambia ni kitu kimoja. Simba ndo kwanza imetoka pre-season, mechi ya ushindani ndo mechi yake ya kwanza. Tumeiona nyuma mwiko anashinda kwa Asante Refa, kwa Asante Arajiga, tumeona. Tusubirieni Simba ambayo tarehe 20 anacheza mechi ya kimataifa. Tusubirie Simba ambayo atakuja ni kwenye ligi baada ya mechi 5, rudi kunioji ile ndo. Sisi Simba waga hatufanyi usajili kwa ajili ya nyuma mwiko. Sisi Simba Sports Club hatufanyi usajili kwa ajili ya nyuma mwiko. Mimi ndo maana daima uwaga nikilala nikiamka naamkaga na kauli ya tajiri Mohamed Dewji Mo. Hajasimama hata Simba Day moja akasema ndoto yangu ni kuchukua ligi ya Tanzania. Mohamed Dewji Mo akipewa maiki anakwambia ndoto yangu ni mwaka mmoja Simba ije na kombe la Afrika. Ndiyo ndoto yake. Kwa Simba Sports Club hatufanyagi usajili kwa sababu ya nyuma mwiko. Sisi waga tunafanya usajili kwa matamanio ya siku moja tuje tuchukue ubingwa wa Afrika. Na ukumbuke katika ardhi ya Tanzania Simba ndio klabu pekee, ndio klabu ambayo matukio yote ya mpira yeye ndio Simba ndio waga anaanza. Kumwita rais ni kuwa mgeni rasmi. Alianza Simba Sports Club 93 ni kule finali pale, sijui maana Al Hassan Mwinyi na wengine wote ni wakaiga. Kuvaa jezi Simba ndo wa kwanza. Simba ambao kipindi hicho jezi amepewa na timu moja inatoka Ulaya inaitwa Sunderland. Sunderland anakuja anakuta Simba inaitwa Sunderland. Sunderland anatoa zawadi ya nini? Ni ya kuipatia jezi. Simba huyo huyo ashaidi kucheza na Man City ni katika ni ardhi ya Tanzania na Man City akafa ni goli 2-1. Haya yote hamuyasemi. Kwenye mpira Simba ni baba wa taifa hili, isipokuwa propaganda mnazotengeneza waandishi wa habari, mnataka kuua historia yote ambayo ilikuwepo, kuiaminisha kwamba Yanga ni bora ni kuliko Simba Sports Club. Simba ni bora kwenye mpira kuliko klabu yoyote katika ardhi ya Tanzania.
Lakini kama mnafungwa, kwa nini watu wasiseme bora?
Mimi yani unavyonifunga mimi, wewe lazima usherekee kwa sababu umefunga klabu bora barani Afrika ya 5. Sijui umeelewa? Wewe ni wa 12. Ni sawa sawa na Lipuli aifunge Simba, atasherehekea kwa sababu amefunga timu kubwa Tanzania na amefunga timu kubwa ni barani Afrika. Na ndio maana hata nyuma mwiko haishi kuweka mabango kwenye jezi zake kwa sababu ameifunga timu kubwa barani Afrika. Katika nafasi ya 5 Simba Sports Club ipo. Ina maana yale mabango anayofanya kwake ni promo kwa sababu ameifunga timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo timu ndogo yoyote inapomfunga timu kubwa lazima mabango yawepo na ngonjera ziwe nyingi na vigoma vya Uruguay lazima viwe vingi kwa sababu wanafurahia kuifunga timu bora barani Afrika.
Utani wa jadi uko wapi sasa?
Mimi sisajili ni kwa sababu ya utani wa jadi. Narudia tena, sisi Simba hatusajili kwa sababu ya utani wa jadi. Sisi Simba tunasimama kwenye malengo na ndoto zetu. Sisi hatufanyagi usajili kwa ajili ya kumfunga nyuma mwiko. Tuna malengo na ndoto zetu kuelekea kupiga hatua kwenye mpira wa Afrika. Na ndio maana target yetu na malengo yetu sisi ni kuhakikisha tunachukua ubingwa wa Afrika. Mimi nakupa mfano mmoja tu. Wakati nyuma mwiko amefika fainali ya kombe ya shirikisho, aliitwa Ikulu na watu wote walikula wali, wakanywa soda, ni walisherehekea. Simba Sports Club amecheza fainali tena yenye heshima, fainali ya mwisho anakuja kuchezea katika ardhi ya Tanzania. Hajaitwa Ikulu na hajalalamika kwa sababu Simba na viongozi wa mpira. Sisi usajili wetu ni kwa ajili ya mpira ya football ya Tanzania. Tuna malengo ya kwenda mbele, sio malengo ya kumfunga nyuma mwiko. Na ndio maana mimi waga sieni kufungwa na nyuma mwiko, mimi waga siumizi kichwa kwa sababu najua sifanyi usajili kwa sababu ya nyuma mwiko, ila nafanya usajili kwa sababu nina malengo ni katika mpira wa Afrika. Nyuma mwiko anafanya usajili kwa sababu ya kumfunga Simba, na ndio maana mashabiki wengi ni wa nyuma mwiko, sio watu wa mpira. Yaani hakuna mshabiki wa nyuma mwiko. Katika washabiki 10 utampata mmoja ambao anajua nini maana ya football. Waliosalia wote ni bendera vipata upepo. Kwa sisi Simba Sports Club hatusajili kwa sababu ya nyuma mwiko, ila tunacheza ligi ya Tanzania kwa sababu ili tufikie malengo yetu lazima tushiriki ligi ya Tanzania. Ndio lazima ni lazima nitufikie malengo yetu. Kwa hiyo wale mashabiki wote ambao wanalia ni kwa kulia na mangungu, waachane na habari hizo. Sijui umeelewa. Tusiingie kwenye mfumo wa propaganda. Tuangalie ndoto ya tajiri ni nini. Ndoto ya tajiri hakuna hata siku moja alosema nimesajili timu ni kwa sababu ya kumfunga nyuma mwiko. Hakuna.
Simba Shukrani sana.
nguvu moja.